Urahisi wa maisha.
Afu hii miradi ninayozungumza yote hapa hakuna pesa ya ndani. Hizi zote zinatoka serikali kuu. Yaani anakwenda mwanaume kule anaunguruma, Daktari Samia anasikia, anasema mwanangu amelia sana, ngoja tupeleke haya mambo kidogo. Alafu mwingine anakuja eti toka Gambo amekuwa mbunge hajafanya kitu. Mwambieni anaota ndoto za mchana. Mwambieni anaota ndoto za nini? Na shida ya ndoto ya mchana unaijua? Unaweza ukaota popo bawa, shauri yako. Arusha oye! Lakini kupitia TARURA nataka muone namna ambavyo Daktari Samia analipenda jiji la Arusha. Kwa miaka hii ambayo nimekuwa mbunge, ametupatia kiasi. Kwanza ametujengea barabara, mahitaji yetu yalikuwa ni kilomita 21 na mita 955. Hapa nazungumzia barabara ya Kijenge Juu Ngulelo ambayo ina kilomita 2 na mita 850, Boma Siala kilomita 2 na mita 290, Ilboru ilikuwa ina mita 200, maana upande uliobaki kule ni wa Arumeru. Eso Longdong kilomita 2 na mita 90, Kaloleni sekondari kwenda TAKUKURU kilomita 1 na mita 115, Levolosi primary kule ni mita 0.26, lakini na Sekei pale TLA kwenda Mutual ambako changamoto ilikuwa kubwa, barabara ilikuwa mbovu, na kwenyewe pia pale lami imewekwa, tumeweka paving pale ziko ndani. Kuna heshima kubwa hata kwa wenzetu ambao wametangulia mbele za haki. Katika barabara hizi baada ya kujenga hoja katika mbili za kujenga Ngulelo na mita 850, Daktari Samia ameshatujengea kilomita 1 na mita 850. Nenda kule kaangalie kazi inayoendelea. Boma Siala katika kilomita 2 na mita 290, Daktari Samia ameshatujengea kilomita 1 na mita 25. Ukienda Ilboru mita 200 tumeshajenga zote tayari. Ukienda kituo cha afya Muliet hadi kituo cha polisi tulihitaji kilomita 4 na mita 110, tumeshajenga kilomita 1 na mita 475. Ukienda Eso Longdong hapa kwenye makaburi ya Baniani palikuwa pana shida ya muda mrefu sana. Toka nimeanza ubunge nimeshirikiana pale na wenye viti wa serikali za mitaa, diwani walioko pale, Chama cha Mapinduzi, wako baadhi ya wananchi walikuwa wanashindwa kuondoka na TARURA wanasema hatuwezi kujenga kama barabara haina sifa. Mimi nilitoa fedha zangu za mfukoni kuwafidia baadhi ya wananchi, na sio za mfuko wa jimbo, fedha zangu na familia yangu kuwafidia baadhi ya wananchi ili wapishe wananchi wasikose barabara hii. Kuna yale makaburi ya Baniani mnayaona yako pale, walikuwa wanashindwa kuondoa ule ukuta na wenzetu wa TARURA wanataka ukuta uondoke. Mimi nilinunua tofali zangu nikawakabidhi ili wakubali kurudi ndani, barabara ipate sifa na mwisho wa siku tuweze kujengea. Nilitumia fedha zangu mimi kufanya ile kazi. Arusha oye! Baada ya kumaliza kufanya hiyo kazi, tukaenda kujenga hoja na kule bungeni tukasema, zamani halmashauri zetu nchi nzima zilikuwa zinatenga fedha kwa ajili ya barabara. Baada ya serikali kuanzisha taasisi inaitwa TARURA, pakawa pana mvutano wa kupeleka fedha. Ikabidi tupitishe utaratibu bungeni, kipindi waziri akiwa Bashungwa wa TAMISEMI. Tukasema halmashauri zielekezwe, lazima zitenge fedha kati ya 5% mpaka 10% kwa ajili ya barabara, kwa sababu TARURA hawana barabara zao. Barabara wanazotengeneza ni barabara za jiji la Arusha. Kwa hiyo ni wajibu wa jiji la Arusha kuongeza fedha kwenye eneo hilo. Tukafanikiwa, tukatenga fedha. Mambo yakataka kwenda huku na huku. Akaja waziri wa TAMISEMI, wananchi wa Unga Limited ni shahidi. Nikamwambia tuna fedha zetu za mapato ya ndani ziko hapa, tunaomba mheshimiwa waziri zikafanye kazi hiyo ya kujenga barabara. Mtu mmoja akasema ziko shilingi ngapi? Nikamwambia ziko bilioni 2. Najua kwa sababu mimi ndio niko bungeni na kazi ya bunge ni kupitisha budget, najua nilichokipitisha kule. Akasema hapana, sio bilioni 2, ni 1. Nikamwambia mheshimiwa waziri, tumetoka juzi tu bungeni na mifumo yote imefungwa, hivi tulivyozipitisha hiyo moja imetumika lini? Akaambiwa, akasema hapana, nilikuwa nimechanganya, nilifikiri za mwaka jana. Kwa hiyo ningekuwa mbunge ambaye sijielewi wangenipiga kanzu pale. Akasema basi kama alivyosema mbunge ndivyo, naelekeza hizo fedha zitumike kujenga barabara hii. Na sasa hivi Eso Longdong inakwenda kujengwa barabara ya lami. Alafu na mtu mmoja anakuja, mimi nimepiga mapambio na matantalila nikaja na barabara, mwambieni aache utapeli.
Fedha za nchi hii hazitafutwi kwa tantalila, zina utaratibu wake. Wanakaa wenye vitu wa serikali za mitaa, wakimaliza wanapeleka kwenye ward C, mwenyekiti pale diwani, wakimaliza wanapeleka halmashauri, mbunge kwa nafasi yake anaingia pale, wakimaliza kidume inachukua kalablasha na kwenye nalo bungeni. Na wewe mwingine ukija pale unakaa juu kwenye gari kule unapunga mkono, ukimaliza unarudi zako ulikotoka. Alafu mimi nabaki na unguruma mle ndani. Arusha oye! Mwambie jirani, wangapi hamko tayari kutapelika? Panyosha mkono. Wangapi mnasema mtapeliki? Mwambie si hatujaungaunga, lakini kuishi Arusha peke yake ni form 6. Arusha oye! Alafu mna bahati nyinyi. Hivyo unafikiri kwa mikwala yote iliyopigwa hii angekuwa mwingine sangesha lainika?
Mimi naitwa Amina, ni mmiliki wa duka la nguo na vitu vya watoto. Kwa sababu naweza kujihudumia bima ya safari muda wowote kwenye WhatsApp yangu. Isitoshe, naipata bima papo hapo kwenye simu na email yangu. Hupotezi muda wako. Napenda jinsi ilivyo rahisi kuhakiki bima hiyo, na uzuri zaidi, hata ubalozi unapoenda kuomba visa wanaihakiki wenyewe kwenye WhatsApp.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli, au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.